Sasa huwezi kukosoa usuni na huwezi kukosoa ushia kwa sababu ya shekhe mmoja ambaye amepingana na fikra asli ya kisuni ama ya kishia. Sasa msingi ya kwanza ni kwamba tuangalie vitabu zile msingi zile muhimu za madhehebu zote mbili, ndio ukuje sasa uketi uangalie vitabu ambavyo vinakuwa viko karibu zaidi na baada ya kufariki kwa Bwana Mtume, ndio vinahesabika vitabu msingi kwa upande ya Mashia na kwa upande ya Masuni. Sasa upande zote mbili, kama vitabu ama kitu kimetajwa katika hizo vitabu, ndio sasa wanazuoni huwa wanaketi wanaanza kuzungumza. Sasa utasema ati kwamba kuna shekhe ako Misri amesema kwamba nyinyi Masuni mnaamini kwamba Mungu ako hivi na hivi. Hiyo sio imani ya Wasuni, hiyo ni imani ya huyo mwenyewe, ndiye amefanya utafiti wake, ndiye anasema. Kuna shekhe fulani ako London, ni shekhe wa Kishia, amesema kwamba masahaba wako hivi na hivi na hivi, mke wa Bwana Mtume ako hivi na hivi. Hapana, hiyo ni imani ya huyo mtu. Kama utapata hayo mazungumzo utayapata katika hizi vitabu msingi, hapo ndio utasema kwamba hii ndio imani ya Mashia, hii ndio imani ya Masuni.